Heavenly Breath TV.
Alienda wapi? Egypt. Alienda Egypt because there was famine. And when there was famine, Abraham ran to Egypt so that he can get help from there. Hallelujah. Tukikuja kwa Jacob, Jacob naye alianza kuwa slave. Akaenda kwa Laban. Akafanya kazi miaka 20 good years before he came back to his senses. Na mpaka jina lake likabadilishwa ndiye akajua his inheritance. But when you look at the life of Isaac, he never went to slavery. Hakuenda kwa utumwa. Yeye alijifanyia kazi mwenyewe. So which is the generation of Isaac? The generation of Isaac is a generation that should arise and do things themselves, not going to slavery. Hallelujah. So I want to talk about that generation that is supposed to arise and do things themselves without going to seek for help from other people. Bila kuenda kutafuta msaada. A generation that will look upon the Lord, ambaye atawapatia ideas na wajifanyie kazi bila kwenda kutafuta msaada. Hallelujah. Biblia inasema, where did Isaac start? Ili apate kuwa na confidence ya kufanya kazi mwenyewe bila kwenda kwa utumwa. First we see Isaac as a child going to be sacrificed. So he was obedient to the point ya kwenda kuwekelewa madhabahuni na baba yake, na karibu hata achinjwe. Lakini hakung'ang'ana kusema we baba, hata si baba yake alikuwa mzee. Si alikuwa mzee? Na si kijana alikuwa, Isaac alikuwa kijana. Si angeshinda baba yake na akimbie? Amwambie mimi I cannot be sacrificed. Lakini alifanya nini? Alitii. He was obedient even up to the point of being placed on an altar. Na anaona baba yake akiinua kisu amchinje, lakini hakuamka akasema siwezi. Eh? In this generation, the Gen Zs, you would have disowned your father. Ungeuliza baba yangu, kwani wewe unanichukia namna gani baba? Mpaka unaenda kunichinja mimi. Na mimi ndiye mtoto wako pekee. Kwani hauna huruma? You would have disowned your father. Hata mimi ningemdisown. Kwa nini aende kunichinja baba? Kwani hanipendi? So this is the generation that cannot hear God. Kwa sababu we are not obedient. I didn't bring a message of go and tell them. I brought a message of come and tell us. Because I am telling us. Praise the name of the Lord. We would have disowned our parents. Na tunaona hata Isaac baada ya kutoka huko kukua sacrifice, hiyo story haikujulikana na mtu yeyote. He kept quiet about it. Hakuna mahali pengine penye hiyo story ilienda, iliishia hapo. Na ikakoma hapo. Hakuenda akidiscuss, hebu oneni baba yangu alikuwa anaenda kunichinja. Maybe hata he did not tell his mother. Pengine hata hakuambia mama yake. Hiyo iliishia huko. So that is where he started. He died. He literally died. Praise the name of the Lord. Isaac alikufa. Already he was dead because he was already sacrificed. In the spiritual realms, he was sacrificed. But in the physical, he came back. So that is when he died into sin and rose as a different person that will hear God. Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha Romans 12:1. Nisomee. Romans 12:1.
Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Aha.
Romans 12:1 in English inasema, I beseech you, brethren, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. That is what the Bible says. So, the Bible is telling us to present our bodies, not our spirits, not our, yes. Sisi tunasemanga ya kwamba mwili wetu, our bodies do not matter before the Lord. It matters. Because we are supposed to serve God with our bodies. And they are supposed to be presented as a living sacrifice. So whatever we are doing, whatever we purpose to do is supposed to be done for God. Kila jambo ambalo tunafanya, hata kama ni kula, kulia Yesu. Tuko pamoja? Kama ni kufanya kazi, fanyia nani? Kama ni kuvaa, valia nani? When you beautify yourself, ukivaa hizo jewels ambazo unavaa, because they are not, kwa sababu hazijakatazwa. There are limits to jewels and there are limits to decorating yourself. Lakini the Bible talks about modesty in everything. Praise the name of the Lord. Unajua kuna mtu mwenye anaona msichana amejipaka, amejirembesha, amekaa smart, anamwangalia anaona shetani. Kwa nini? Because we have no understanding. Hatuelewi. Kuna kule kujirembesha kwa ajili ya Mungu hakujakatazwa. Na ukiangalia hata Waisraeli walikuwa wanavaa jewels. Na Mungu hakuwakataa kwa sababu ya kuvaa jewels. Wakati Waisraeli walikuwa wanatoka Misri, waliambiwa endeni muombe. Muombe nini? Mikufu, pete, hizo vitu. Na ni za kazi gani? Si ni za kuvaa. Walikuwa wanatengeneza literally. Our generation lacks understanding. Kama mtu ataniona nikihubiri nimevaa hii nywele na aseme siendi kwa hiyo kanisa kwa sababu wanavaa nywele za mashetani. Kama ni za mashetani, niliambia mtu, kama ni za mashetani basi tuache kuvaa nguo. Kwa sababu asilia yetu wa Afrika hatukuwa tunavaa nguo. Nguo zilitoka wapi? So let us go back to skin. Because hizi nguo zimetengenezwa na nani? Na hii nywele imetengenezwa na nani? Na hiyo rangi yenye mtu anajipaka na mafuta. So tuache kujipaka mafuta. Ama tujipake mafuta ya ng'ombe kwa sababu ndio natural. Si ile ng'ombe ya dukani, ile ya kutoa kwa kukamua. Hiyo ndio inatakana tuwe tunajipaka because it is what they were. Hiyo ndio walikuwa wanajipaka. So tafadhali don't be intimidated ukiambiwa ya kwamba umejirembesha. Ati unaka, hapana. There is modesty in everything. If you don't overdo, there is overdoing. Hata wewe unakutana na mtu hivi unamwangalia unasema hapana, hata kama watu wanajirembesha hiyo imeenda sana. But there is modesty in everything. Hallelujah. Kwa hivyo si ati mtu akijipaka anakuwa kashetani kandogo. Mimi unjipaka. Bado nitajipaka. Hallelujah. And Mungu anapenda watu wakuwe warembo. Na mtu Mungu si ati anapenda watu wakae ati umeparara kwa sababu ati nafunga sana, naomba sana. Ni Biblia inasema oga, jipake mafuta, kaa, look like you are normal, nothing is happening. Wakati huo wa kujipaka ashes and putting on sackcloth ulienda with the Old Testament. Na Yesu akasema wakati unafunga, oga, jipake mafuta, kaa vizuri. I'm still talking about Isaac generation. The go and do it generation. Na nikasema Isaac alikufa. He first died. Ndio aanza kusikia sauti ya Mungu, alianza kukufa kwanza on that altar. Hakurudi kucomplain kuambia watu baba alienda kunisacrifice. Hakurudi kwa baba yake akaanza kucomplain akimuuliza, we baba uko mbaya namna gani? How cruel are you? How can you sacrifice your only son? I said we would have disowned our fathers, but he did not disown his father. He continued. He waited upon the Lord. Na akaendelea na kumngojea Bwana. Hallelujah. And that's why we find the story of Isaac in Genesis 26. In Genesis 26, hapo ndipo tunapata sasa Isaac penye alianzia kusikia Mungu. And I'll read verse 1. Yes, Kuendelea hapo. And there was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar. And the Lord appeared unto him and said, Go not down into Egypt, dwell in the land which I shall tell thee of. Sojourn in this land, and I will be with thee, and will bless thee, for unto thee and unto thy seed I will give all these countries, and I will perform the oath which I swore unto Abraham thy father. And I will make thy seed to multiply as the stars of heaven, and will give unto thy seed all these countries, and in thy seed shall all nations of the earth be blessed. Because that Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, and my laws, and Isaac dwelt in Gerar. So anaambiwa ya kwamba kulikuwa na njaa. Biblia inasema kulikuwa na njaa kama ile ya wakati wa baba yake Abraham. Na wakati Abraham njaa ilipatikana, aliangalia na akaona penye anaweza saidika ni wapi? Ni Egypt. And Egypt ni mahali ambapo Waisraeli walikuwa slaves in that land. And it was begun by Abraham. Yeye ndiye alianza. Na akaambiwa ya kwamba hata watoto wako watakuwa slaves in that land. Lakini alikuwa amepewa promises ya kwamba I will bless you and multiply you. I'll make your seed great, and in you all people will get their blessings. Watu watabarikiwa kupitia kwako. Na Abraham akashika neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba he believed in God until it was credited to him for righteousness. Hallelujah. Mpaka ikawa ni utakatifu kwake kumwamini Mungu. That is faith. So Abraham waited upon the Lord. Isaac akafuata baba yake. Lakini wakati ilifika wakati wa njaa kama wa baba yake, Isaac aliambiwa no, don't go to slavery. Don't go to slavery because he was already sacrificed. Alikuwa tayari ametolewa dhabihu, alikuwa tayari amekufa kwa mwili wake. Kwa hivyo hakusikiza mwili wake, hakusikiza mawazo yake, hakusikiza, hakuperceive what he was supposed to do, lakini alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu very clearly. Na akaambiwa dwell in Gerar, do not go to Egypt. Na Biblia inasema akakaa pale. Na wakati alipokuwa anakaa pale kuna kiangazi. Biblia inasema ukisonga hapo chini katika mstari wa, which is the verse, mstari wa 12. Then Isaac sowed in the land and received in the same year an hundredfold, and the Lord blessed him. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati alikaa katika hiyo nchi ya Gerar, aliambiwa panda. Na tunaambiwa alipanda wakati gani? Wakati wa kiangazi. Hakukuwa na dalili ya mvua. Hakukuwa kunaonekana kama kunaweza tokea chochote. Lakini aliambiwa fanya nini? Panda. That is why the Bible says, those who look at the wind, those who look at the wind will never sow. Wale ambao wanatazama upepo, kwa sababu kuna mahali popote penye unaishi unajuanga ya kwamba clouds zikitokea pande fulani ndivyo kunanyesha huku, na zikitokea pande ile ingine hiyo mvua si yetu, inaenda. And then unasikia saa ingine kuna clouds and then all of a sudden kunaanza nini? Upepo. Unasema hiyo mvua imefanya nini? Imepeperushwa, imepotea. And that's why the Bible says those who watch the wind will never do what? Will never plant. They will never sow. So if Isaac could have watched na akaona ya kwamba there is going to be drought because kulikuwa na kiangazi, kulikuwa hakujanyesha na kulikuwa hakuna dalili ya mvua, angepanda. Lakini Biblia inasema he planted during the dry season. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kupanda huo wakati wa kiangazi alivuna nini? 100 Fold wakati wa kiangazi. Hatujaambiwa bado kulinyesha. Biblia imesema kulinyesha? Biblia haikusema kulinyesha. Tumeambiwa alipanda kukiwa na kiangazi. Na katikati ya hicho kiangazi alipanda na akapalilia na akalima, na wakati wa kuvuna ukafika na akavuna 100 fold ya zile zenye alikuwa amepanda. Hallelujah. So, we are supposed to know how to hear God. Yaani ni wakati kanisa tuanze kujua vile tutakavyosikia Mungu. Kwa sababu I watched another day as he was the former deputy president. Anaenda graduation ya watoto, anawaambia jameni, Kenya hakuna kazi. Na ako wapi? Ako graduation jameni. Watoto wamesoma miaka 6, miaka 4, miaka hiyo yote. Alafu anasimama anawaambia nini? Kenya hakuna kazi, ile kazi yenye imebaki ni ya kujenga hiyo mjengo yenye wanajenga the affordable houses. Hiyo ndio kazi yenye watoto walikuwa wanaambiwa iko wakitoka kazi. Niambie mtu amesomea kuwa doctor na anaambiwa kazi hakuna. What will they do? What will they do? It's in discouragement. They will go to the streets. And that's why we had a Gen Z arising in the streets wakiwa wamechoka na wakachoka na wakaenda streets ku demonstrate. So are we supposed to go demonstrating? No. We are not supposed to go demonstrating. And we are not supposed to go to slavery. Nikiongea kuhusu slavery nasema nini? Wakati mzungu alikuja kuhubiri injili in Africa, it was a dark continent. Watu walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wanaomba miungu. Akakuja na injili ya, hakukuja na injili ya kuambia watu ati okokeni mbadilike. Alikuja na injili ya kuambia watu kuja vile ulivyo. Hallelujah. Waliambia watu come the way you are, and then walikuwa wanafanyisha kazi watu, wanawasomesha, and then they employ them. Nataka uone kwenye tumetoka. Wanasomesha watu and then wale wenye wamejua kusoma, kwa sababu it was only the work of the church, wanawapatia kazi ya catechist ambayo ndio bado iko kwa Catholic saa hii. Wanawapatia kazi ya catechist ambao ndio wata wasaidia kuinterpret to the Africans neno la Mungu. But the message that they came with, it is a message that leads us to slavery. Wakati wazungu wenye walituletea masomo walikuja kutuletea masomo, walituletea masomo ya kusoma ukuwe employed. We were not brought the education to study and go to work. Tulikuwa tunaambiwa tusome, you become a doctor, you be employed in a hospital, usome, ukuwe mwalimu, uende kufundisha kwa shule, usome, ukuwe, whatever. That is what they were doing. And it did us more harm than good. And that's why we are still in that slavery mentality. Na wacha nikwambie kuna kitu ilinifurahisha. Watu walikasirika kwa sababu this man is deporting Africans from the United States. The man Trump. The man Trump is God chosen. Ni Mungu amemweka kwa hiyo kiti. Amefanya mambo mengi tunaona ni mabaya, but anatusaidia. And we'll know it later. I said I'm not a politician, but nitaongea ukweli, nitaongea ukweli tu. So, akaanza kudeport watu. When I listened to God when Ruto was entering into leadership, nilisikiza Mungu na akaniambia, there is not supposed to be any more brain drain. Brain drain ni ile ya kwamba watoto wamesoma na badala ya kuajiriwa huku watumie skills zao in their country, wanaenda kufanya kazi kwingine. Then they started kutafutia watoto wetu kazi za ng'ambo, alafu wanarudi kutuambia, I heard it clearly, Alfred Mutua akisema ya kwamba it will be brain gain, and the president supported it. Ati wakienda huko wanafundishwa wanakuja na maarifa mapya. It is a lie. I want to say it is a lie. Hallelujah kanisa. Kwa hivyo sasa, Kenyans are not supposed to be looking for visas. Is it visa? Visa and passports to go to the United States. Hallelujah. We are supposed to be looking for the way on how to improve our country with whatever we have learned. Because Kenya is rising. Na ninasema prophetically that Kenya is rising. Na nilisema kitambo ya kwamba the Kenyan shilling is rising and coming to a competitive end with the most stable currencies in the world. And I still say that. Kwa hivyo kama uko hapa na uko na mpango wa kwenda ng'ambo, si ucancel. Tafadhali stay in Gerar and plant. Hallelujah kanisa. Sijajua uko na mpango, kwa hivyo tafadhali usinimisquote. Kama uko na mpango usinimisquote, sijasikia. Nimetoka Kajiado tu juzi na nimekaa tu nikienda nikirudi na kujanga kulala. So don't misquote me. Hallelujah kanisa. I said if you have a plan of going to the other side, please cancel. Kwa sababu utaendaje kama watu wanakuwa deported? Wengine wanarudishwa, watu wengine wanang'ang'ana wanaenda. I was in a conference na nikaona watu wanaleta documents. Nataka kuombewa tupate passport na wamesikia tayari. Watu wanarudishwa. Unaenda wapi sasa wengine wakirudishwa? It is the time to plant in where? In Gerar. And then God will help you to reap 100-fold, 60-fold and 30-fold. In where? Lakini wacha nikuambie, watu wanafikirianga watu wenye wanaishi huko wako na raha. Enyewe wako na pesa kiasi. But unaweza pata mtu amefanya kazi miaka yake 40 na kuna umri wenye wakifika wanakuwa deported back if they don't have a citizenship. Na huyo mtu anarudi na within one year ama 2 years ama 5 years down the line anakuwa maskini wa kuombaomba kwa kijiji. Nimeona, I have witnessed. Kile chenye atabaki nacho ni mapicha zenye alipiganga huko ng'ambo. Ndiye anakuja kutuonyesha nilikuwa, nikakuwa na fulani, nikafanya fulani. Kwa sababu wa Kenya tukienda mahali ukikutana na mtu mkubwa, ile kitu ya kwanza kufanya nini? Ni selfie. Ujionyesha hata mimi nilikuwa na fulani. Kwa hivyo ukiwa na fulani, kama ulikuwa naye, what happened? Nilikuwa na president na bado uko wapi? Maisha yako haijabadilika. That is not the end. Nikisema the end, sisemi mwisho. That is not the purpose or the reason as to why you are supposed to meet with great people. You are supposed to meet the great people so that you may become great and influential. So if you are not meeting with the great people to become great and influential, usiende kupiga picha. Kwa sababu utaulizwa umekutana na president. Kwa hivyo, what is the difference between you and me mwenye sijawahi ona president kwa karibu? Hallelujah kanisa. So you planted and you reaped 100-fold. Nataka tu ku-encourage our youth. Hakuna kazi Kenya, by the way, hakuna kazi. Kwa sababu hata wako karibu kuacha kuajiri walimu. Nimeona hivyo. Walimu ni wengi, so there will be replacement, replacement, replacement. Na wataacha hata kupeleka walimu kwa colleges kwa sababu wenye wako nje bado ni wengi na bado hawajaajiriwa, wanangojea kazi. So those people are there. Doctors are graduating every year. Hallelujah kanisa. Wana graduate every year. But wakigraduate wanaenda wapi? Kuna zile kazi ambazo tulikataza watu. There are jobs that are a no-go zone for a Christian. Courses kama gani? Christians, mi nilikuwa nikiambiwa lawyers are liars. Kwa hivyo sasa Mkristo hafai kuwa lawyer. Hallelujah. Kwa sababu lawyer atashinda case whether he speaks the truth or he speaks the lies. Kwa hivyo sasa tunalea watoto wetu tukiwaambia some careers Some career tunawachagulia. Huwezi kuwa lawyer kwa nini? Kwa sababu wanadanganyanga. And the lawyers have their firms. And we need Christian lawyers kwa sababu even Christians have cases. Sasa wewe Mkristo ukiwa na kesi uende upate ule mtu mwenye anaenda kukutetea ni mlevi na ajui kanisa. What is your fate? Kesi za kanisa zitasortiwa na akina nani? If lawyers and then hao watu ndio wanatengeneza their firms. Hallelujah. Wanatengeneza kazi zao, they become the bosses. Na tuliambia watoto wetu msikue nini? Msikue lawyers. I was listening to another servant of God na akasema, my daughter does the work of massage. Nikamwangalia nikastuka. My daughter. Yaani hizo ndio kazi zenye tunaambianga watoto wetu, they are not good jobs. But can it be done in a godly way? Inaweza fanywa kwa kiungu. He's a mighty servant of God. Amelea watoto wake, ako na watoto wazuri. Lakini na msichana wake anaserve kwa kanisa, but anasema anafanya hiyo kazi. Hallelujah. So I was a bit uneasy, nikashindwa, he? Msichana wa pastor kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. So the jobs that are no go zone for us Christians ndizo zinapatia watu mali, ndizo zinatajirisha watu hapo nje. Zinatajirisha watu hapo nje. And we say we are going to take the world. Sisi tunataka kuchukua dunia, tunataka kuchukua Kenya, and then tuko na our own restrictions. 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 You just need to tell the people the truth. Waambie ya kwamba this and this is sin. The work in itself is not a sin. So kila mtu akienda akijua ukweli ni huu na ni huu na ni huu, they have their own free will. They can do what they will do, but you cannot control them. The problem with us African parents, we control our children. Tunawaweka hapo. Hata akiwa mkubwa, tunataka kumfuatilia. Eh? Saa ile mtoto anataka kuhama kwa nyumba, tunamwambia hapana, huwezi hama wewe, unahama uende wapi? They are still kids up to when they get married. It is not bad, si mbaya, kwa sababu they are supposed to have parental guidance as they grow. But now, ukiwashikilia sana, they do not even grow. Wanabaki kuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So the church, you have to arise to the occasion ya kwamba Isaac aliongeleshwa na Mungu akiwa peke yake. Hakukontroliwa na Abraham akamwambia enda ufanye hivi na hivi. Lakini yeye wakati Mungu alimuongelesha alikuwa peke yake. Na akasikia sauti ya Mungu. Na Biblia inasema akaenda akapanda na akavuna 100-fold. There are opportunities. Kuna opportunities ambazo hazijawahi onekana. Because the Bible says eyes have not seen, ears have not heard, or a mind conceived what God has in store for us. Hallelujah. Kwa hivyo kuna opportunities ambazo hazijawahi onekana that you can arise and become an employer instead of becoming an employee. Si lazima mtu afanye aajiriwe, hata kama umesoma. Si ulisoma masomo ya kuajiriwa na bado unapelekanga CV zako kwa kampuni fulani. Hallelujah. Unapeleka CV zako everywhere. Ukienda kwa kila kampuni, na hata saa ingine zinatupwa, acha nikwambie tu kweli. Saa ingine hata hawazisomi. Wanachukua, wanaweka kwa dustbin. And you are waiting to be called. Wewe unangojea simu ilie uitwe. So we have to raise a generation that will make things happen. Ujue ya kwamba mimi nimesomea kazi fulani, I'm good at this and this, and I can do it on my own. I just need the skill and a small capital so that I can start and become somebody tomorrow. Bwana Yesu asifiwe.
But I said in order to do that you have first to die. Lazima ukufe. Ujue ya kwamba mimi mama yangu ameishi kuajiriwa, baba yangu ameishi kuajiriwa. Na mimi nimekataa kuajiriwa. Hallelujah. Ninakataa, I'm coming out of the chains of being employed because an employee is a slave to the employer. Wewe ukitaka pesa kwa mwajiri wako, kama mwisho wa mwezi hujafika, unaendanga kufanya nini? Si ni kukopa? Si ni kukopa? And what does the Bible says about a debtor and a creditor? Is a slave to the creditor. Kwa hivyo mtu akishakukopesha, ukishakopa hiyo pesa, huwezi acha hiyo kazi. Na utajipata kama ulikopa huu mwezi, next month ikifika at a time like that, you will borrow. Kwa sababu ushakula kamshahara kenye ulipata, ikifika katikati ya mwezi tena unarudi kufanya nini? So you become a slave, you don't move. Bwana Yesu asifiwe. So we have to have a generation that will arise and do it themselves. Watu ambao wataamka na wafanye kazi ya kwamba ukijua ya kwamba niko na biashara na kila siku napata 100, unapangia hiyo 100, unasema nitakula 50, niweke 50 na hii ingine itabaki kuwa nini? Capital. Bwana Yesu asifiwe. So the story of Isaac continues ya kwamba hakuishia hapo. Aliendelea, alipanda akavuna. Na Biblia inasema and he went up from hence in verse 13, verse 13. Nataka kuendelea kutoka hapo. And then the man waxed great and went forward and grew until he became very great on his own. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Then hata hakuwa na mentor. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na mtu wa kumwangalia aende kumuuliza mawaidha. Kwa sababu alijipata ako Gerar na ako peke yake. Ako katikati ya watu wenye hawajui. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye angekimbilia amwambie, "Pastor, niko na shida hii na hii, niombee." Hakuwa na pastor wa kumwombea. He was his own priest, he was his own prophet, he was his own mentor, he was his own manager. Praise the name of the Lord. Watu huogopa kuwa peke yao. When you walk alone, you look like you are mad. Watu wanakuangalia hivi wanasema hapendi watu. Kwa nini hataki kuwa kwa kampuni ya watu? But God talks to somebody when they are alone. Mungu anakuongeleshanga ukiwa nani? Peke yako. And if you want God to speak to you, you have to learn to be alone. And there is a big difference between loneliness and aloneness. People mistake aloneness for loneliness. Hallelujah. Loneliness ni ile hali ya kusikia ya kwamba nimetelekezwa na watu, hakuna mtu mwenye ako na haja na mimi, hakuna mtu mwenye ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. But aloneness ni kukaa, ni kuchagua, it is a choice. Unachagua sasa nitakaa mahali peke yangu, I meditate. Niendelee na kufikiria yale mambo yenye yanaweza nisaidia. And you can only think when you are alone. Praise the name of the Lord. Angalia jirani yako umuulize, saa hii unafikiria nini? Kwa sababu kuna mtu anisikizi anafikiria. Yeah, kuna mtu anafikiria. Anisikizi. Let me tell you the power of thoughts. Ya kwamba kama umeketi karibu na mtu na anafikiria, kile chenye anafikiria, you will tend to think what they are thinking. Hallelujah. Unaweza fikiria kuangalia nyuma, na ukiangalia nyuma upate yule mtu mwenye ako nyuma yako amekuangalia. Why? Because they are scanning. Unajua tuko na simu. Na Biblia inasema let the natural things teach us about the spiritual. Kwa hivyo kama simu ukifungulia wifi, ina search all the wifis around. Na unaona inakuandikia wifi fulani, then it has a password, inakwambia weka password ya ile yenye unataka. Lakini unajua akili yako haina password. Kwa hivyo sasa mawazo ikikuja inakuja tu mara moja na unaanza kuyafikiria. So you sit together, you think the same. Unafikiria the same. That's why when you go to some parties, wale wenye wanaendanga kwa parties, unajua watu wanafanyanga dhambi wakitoka kwa parties. Kwa sababu wale watu wenye wako hapo Kuna mambo yenye wanawaza as they eat. Kuna mambo yenye wanawaza, wanafikiria. Kwa hivyo hata wewe utajipata unafikiria aje, and the next thing utajipata uko kwa dhambi. Hallelujah kanisa. Tuko pamoja? That's why a Christian is advised to have your time alone with God and to walk with the right people. Wale watu wenye mnafikiria the same. Ukitembea na marafiki wenye wanafikiria mambo mabaya, tafadhali huwezi jizuia. Hauwezi jizuia, wacha nikuambie. That is the mind. The mind. It is scans. Una scan huyo anafikiria, huyo, huyo, huyo anafikiria. Leo unaweza kuwa tu mahali umetembea umesimama, ujisikie tu uangalie nyuma, uangalie uone huyo mtu alikuwa ananiangalia. Na ni kama alikuwa anajiuliza kwani huyu mtu namjua? And then you look at each other. Have you ever experienced that? It is there. It is there and it is very true. Kwa hivyo tafadhali, Isaac tunaambiwa hakuwa na rafiki. Alifanya nini? Alikuwa na wafanyikazi. Na alikaa maisha ya peke yake. Ndiye akaweza kufikiria Mungu, ndiye akaweza kusikia Mungu na akaweza kuthink straight. Alikuwa anafikiria mambo ambayo yanamsaidia. So kama unakaa na mtu mwenye anafikiria ya kwamba mimi sitawahi succeed, niko tu hapa, kazi ndio hiyo imepotea, and then mnafikiria the same, and when you meet you start discussing the same, hizi kazi hatutawahi pata, kwa hivyo tufanye nini? Let us just wait. Mnangojea nini? Mnangojea Mungu. Where will God come from? God is in you. Hallelujah. Unjanisikia? God is in you. That is why you are not supposed to go to God asking for power. Because the Bible says what? And you will receive power when He, the Holy Spirit, comes upon you. So how many people have power? Haya, watu hawajajazwa na roho. How many people have power? Yes, you have power. You are already empowered. But what do you lack? Understanding of that power. Auelewi ya kwamba ndio sababu tunaenda kwa Mungu tukimwambia Mungu nipe nguvu. Mungu anakuangalia hivi kama vile aliangalia Moses akienda kumlilia. Moses alifika mahali Mungu amemwambia wewe ni Mungu na Aaron ni your prophet. Alafu sasa shida ikipatikana bado Abraham anarudi kwa Mungu kufanya nini? Kulia. Sasa Mungu anamwangalia, si nilikwambia wewe ni Mungu? Why are you coming to cry before me? Why do we go to God to cry for power? Because we have the power in us, but we don't understand. Angalia hapa. Switch that off. Switch. Yes, that is power. Si imeenda. Sasa kama hatujui, ndio tuwakishe hii taa tunafaa kuwakisha pale. Hii taa itawaka. Tutakaa kwa giza. And the light is there. The light is there. It just needs you to say, let there be light. Hallelujah. So if you don't say, let there be light, you live in darkness. And the light is already in you. Bwana Yesu asifiwe. So we have the power working in us, eh? But we don't understand that the power is there. That's why we keep on going to God. Mungu nipe nguvu. Mungu nipe nguvu. Unapewa nguvu ya kufanya nini? You already have the power in you. God is telling you, use the power that is in you. You can do all things through Christ who conquered. Hallelujah. You have been given authority over to tread over the serpents and the scorpions and to overcome all the powers of the enemy with nothing to harm you. But the enemy is still harming you. Hallelujah. For heaven's sake, unashikwa na common cold kidogo unafunga ndio uombee common cold. So tafadhali kunywa cetirizine. Kama huwezi ombea common cold iende, it's not a doctrine that people should not take medicine. Is it written? Imeandikwa kwamba watu hawafai kukunywa dawa. Na si doctors wanaserve Mungu? Si wanatumikia Mungu? So why are they there? Homa ikikataa kwenda kunywa cetirizine, wacha kushinda ukiombea homa. Omba Mungu akupatie generation a city. Hallelujah. Tunaombeanga vitu zenye si za maana.
Umeshikwa na hata imemaliza 1 week, unashinda kukemea mpaka unasumbua pastor, niombee niko na homa. Homa kitu gani? Tafadhali kunywa ndimu ama ukunywe cetirizine na upone. Na uachane na kushinda kusumbua Jehova. Kama hujafika hapo, hata ukishinda ukiomba, kama imani yako haitapona, itabidi ukunywe cetirizine na upone. So kunywa cetirizine mara moja na upone na uendelee. Unajua saa ingine some things that people say become doctrines to us. Because somebody said, mi homa haiwezi nipata na siwezi kuwa mgonjwa na siwezi enda hospitali. It has become a doctrine, isn't it? It has become a what? But it is not a doctrine. Wewe ukiomba uone ugonjwa hauendi, si uende hospitali. Juu imani yako haijafika hapo. Sincerely, we grow in faith. Imani inaendelea na kukua. Kwa hivyo the moment your faith reaches there, hata hiyo homa haitakushika. It is understanding. Tunaendelea na kubecome. We are becoming. Otherwise, kwa nini Yesu alikaa na mitume miaka hiyo? Alikaa na mitume miaka ngapi? 3.5 years. And when he was finished with them, bado hawakuwa wametengenezwa. Hallelujah. Aliwaambia, I will make you fishers of men. But when they were walking with Jesus, were they fishing men? No, they were just following. They were just there, eating and drinking and growing. By the way, tunaambiwa ya kwamba hawakufast, hata hawakuwahi kujua kufunga ni nini wakati Yesu alikuwa anatembea nao. Hao watu walikuwa wanakula kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata wakati walitumwa wakaenda, hawakujua the end to them being sent. Walikuwa wanafurahia nini? Ya kwamba mapepo wanatutii, watu wanapona. That is what the report they brought. Wakakuja wamefurahia, wamejipigia ndebe, hadi mapepo yanatutii, watu wanatuona wanaanguka. And then Jesus told them, no, you are not yet there. Hallelujah. Akawaambia bado hamjafika. Kwanza tuendelee na hii masomo. Na ndio sababu kanisa halikui, kwa sababu hatuna hii masomo. Hii masomo iko wapi? Sunday peke yake. We don't have a course curriculum, and I'll repeat it. We don't have curriculum ya kanisa. Kwa hivyo ni everybody for themselves, God for the rest all. Ukisikia hii injili katika hii ibada, mwingine hata hajui Biblia yake iko wapi. Anaamkia kutafuta on Sunday. Thank God we have phones that have Bibles. Lakini hii phone ukiwa unasoma Biblia, mtu akuchat, una reply the chat. You forget about the Bible. Ninanena kitu yenye hakuna, jameni. Eh? Unaona kapicha kametokea kama mtu ametuma Facebook, unarudi unakimbia huko unaangalia. So is it a Bible? Ni Biblia? It is not a Bible, it is a distractor. Na unaona sasa hata watu wengi, hata mimi sina Bible. Lakini kwa sababu yangu iko na sababu. So nilikuwa nasema nini? I was saying we have to raise a generation ambayo itajua kukaa na Mungu. Yaani mtu mwenye atajua I need time alone with God. And I need time to meditate upon the Lord. Hallelujah. Si wakati wote uko kwa simu. Kama uyuko kwa simu, you are hanging out with friends. Kama you are not hanging out with friends, you are on TV. If you are not on TV, unapiga. Kama uko na so many distractors ambazo they cannot allow God to speak to you. Haziwezi zikaruhusu Mungu akuongeleshe. Atakuongelesha saa ngapi? And that's why we'll remain in slavery. Biblia inasema ya kwamba ukiendelea hapo chini ya kwamba akapata ufunuo mwingine. Akajua ya kwamba kuna visima ambavyo baba yake alikuwa amechimba, na wakati baba yake aliondoka, hao watu wakaanza kuziziba na mchanga. Na Biblia inasema ya kwamba akaanza kuchimbua hivyo visima. Na tusome. Naona muda wangu umekimbia sana.
Tunaambiwa alikuwa na ng'ombe na kondoo na hizo zote, na hatukuambiwa alianza nazo, kwa sababu for your information, Abraham hakumwachia hizo. Abraham alipatia watoto wake wengine wote inheritance, lakini to Isaac alimpatia blessing, alimbariki. Kwa hivyo hakumpatia ng'ombe, hakumpatia kondoo, hakumpatia land. Alimuacha tu ajisort. We baba yako asipokuachia inheritance utasema nini? He is a wicked father, isn't it? A wicked father. Kama ako na vitu, ako na nyumba, ako na manyumba, ako na land kubwa. Kwanza unaendanga kudai land mapema hata kama baba hayuko karibu na kukufa. Unaanza kumwambia mimi nikati yange yangu nikae nayo. Si ndio jameni? Kwa hivyo Isaac hakuachwa na land. That's why he is in Gerar alone. Isaac hakuachwa na ng'ombe, na Isaac hakuachwa na mbuzi na kondoo, lakini Biblia inasema ya kwamba he possessed all those, and then men servants and maid servants. Alikuwa pia na wafanyikazi wa kike na wa kiume. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 14, for he had possessions of flock and possessions of herds and great store of servants, and the Philistines envied him. Kwa hivyo baada ya kumwonea wivu wale wa Filisti walifanya nini? For all the wells which his father's servants and digged in the days of Abraham, his father, the Philistines and stopped them and filled them with earth. Kwa hivyo walienda wakaziba zile visima ambazo baba yake alikuwa amechimba. Because this man is becoming great. Na ako kwetu. Kwa nini anaendelea na kuwa mkuu na ako kwetu? Kwa hivyo situmsumbue, tumtese. And that is what happens when you start rising. Wakati unaanza kuinuka kidogo, watu wenye wako karibu na wewe wanakuona uko na two ideas wenye tunaenda kuleta manufaa kwako, they start blocking. Wanaanza kuziba, wanaanza kuziba, wanaanza kukupangia, wanapanga wacha huyu mtu tumkate miguu, wacha tufanye hivi ndiye asiendelee. Mipango mingi ya kukurudisha nyuma. So the Philistines did the same. Wakaenda wakaziba visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa na Abraham. Na Biblia inasema ya kwamba and Abimelech said to Isaac, go from us, for thou art much greater than we. Akamwambia we tuondokee kwa sababu umekuwa mkuu sana, umetushinda. Kwa hivyo kwa nini ukae katikati yetu? Bwana Yesu asifiwe. Na Isaac akaondoka. Biblia inasema Isaac departed thence and pitched his tent in the valley of Gerar and dwelt there. Akatengeneza nyumba yake hapo kwa hiyo valley na akaishi hapo. And Isaac digged again the wells of the water which they had digged in the days of Abraham his father for the Philistines, and stopped them after the death of Abraham. And he called their names after the names by which his father and called them. Kwa hivyo baada ya Abraham kukufa, zile visima zote zenye alikuwa amechimba zilifunikwa. Na Abraham alikuwa anazijua kwa sababu he was walking with his father. Kwa hivyo wakati amefukuzwa akaambiwa enda, akajua ya kwamba sasa sina maji ya kukunywa, how do I survive? Akaanza sasa kuchimba visima. So it takes somebody to push you away so that you can know your destiny. Unjanipata? It will take somebody to push you away so that you can know you have a destiny that is not connected to that person. Bwana Yesu asifiwe. It takes a mwindi kukufuta kazi ili ujue ya kwamba your destiny is not connected to that company. Bwana Yesu asifiwe. Inachukua mtu kukutesa mahali penye unafanya kazi ndio ufunguke macho uone I'm not in the right place. I have to do something. Bwana Yesu asifiwe. So that is a wake up call that we need to wake up and know that if things are happening, na Biblia inasema ya kwamba everything works together for those who are in, only those who are called by his name. Hallelujah. Sioni watu wakiniongelesha. Everything works together for those who are in, those the only people who are called by his and according to his will. Kwa hivyo kila jambo linatendeka kwa wema. When things are happening, umefungua kabiashara unaona kanaenda, unaanza kusema wameniroga. Unarogwa kwani wewe si mtoto wa Abraham? Hakuna mtu anaturoga, we are unrogable.
Haleluya. Hatuwezi rogeka na hatufai kurogwa. Kwa nini unaanza kusema watu walikuroga? Unashinda ukishikilia, baba yangu alikuwa maskini, hajawahi pata kazi. Na hiyo ndio umaskini yenye inanifuata. Do you have the blood of your family in you? Iko. Iko. We are connected to the family of Abraham. Those who are of faith. Kwa hivyo acha kushinda ukiangalia ati familia yetu ilikuwa hivi, baba yangu alifika hapa akawa hivi, kwa hivyo na mimi naelekea ku. That is why we fail, because we do not understand on which position we are. Hatujielewi tuko katika nafasi gani. So if you know which position you hold in the kingdom of God, you will not keep on going back to your home. Utaenda kushinda kuangalia shosho yangu akawa hivi, guga yangu akawa ana hawajawahi nunua baiskeli, alafu mimi niko hapa najidanganya nitaendesha gari kubwa. Unarudisha mawazo nyuma, unaona hey, hata kwa hiyo bloodline hakuna mtu mwenye ashaiendesha motorbike, na mimi niko hapa najidanganya nitaendesha gari kubwa. Kwa hiyo family watu walikuwa wanakufa kwa heart, na akijenga kanyumba kandogo ka mabati ikosa celebration. Hallelujah. Kuna familia ziko hivyo. Yaani watu wamekaa kwa shida mpaka hata wakijenga kanyumba kenye kako na mabati juu, hata si ile mzuri. They call for celebration. Yes, because they have lived in poverty mpaka poverty ikawa ni their name. Poverty is their name. Hallelujah. So if you come from a family like that, you need a lot of exercise. Sema exercise. And you need to die every day. Lazima ukufage tu kila siku. Paul alisema sisi tunakufa kila siku. We die every day. Kwa hivyo kawazo kakikukujia unakaambia hapana, mimi si wa huko, huko nilitoka. I'm serving the Lord. And I'm telling you, we are not supposed to be asking even for plot. Ati tujenge kanisa. Plot is imepitwa na wakati. Plot imepitwa na wakati kanisa. Kwani watu wangapi wamejenga makanisa kwa plot na kanisa hata haina mahali pa kupark gari? Na bado tunaomba kaplot. Kaplot. Mungu kaplot. Na Mungu anatuangalia anasema, don't you know the earth belongs to you? Don't you know the earth belongs to you? Because the Bible says the highest heaven belongs to who? God. But the earth I have given to the sons of men. Who are the sons of men? Are they not us? Hallelujah. So before we build a church, we need to have a land ambayo tunapangia mambo makubwa. Tunafaa kuwa na land yenye yani yenye ni yetu. Hakuna mtu atatuuliza mnafanyia nini hapa. We fence it first, kwa sababu Biblia inasema finish first the outdoor works. Kazi za wapi? Unamalizanga kazi za nje kwanza ndio ukuje ufanye nini? Ujenge nyumba. Unamaliza kazi za nje kwanza ndio ukuje ufanye nini? Ujenge nyumba. So those who prioritize building a house, my friend, unaanza kitu yenye imeinamana. You are starting the other way round. Ati mimi nikipata pesa nitajenga kinyumba kikubwa, ama nitanunua gari. And then ukinunua gari hata kesho utashindwa na kuifuel. Ilale hapo ikuwe maridadi. Ujenge nyumba kubwa. Na watu wakikuangalia maisha yako vile inaenda si mzuri. So where do we start? We invest first. First things first. You start with investment. Najua kwa nini watu hujenga manyumba makubwa? Prestige. Prestige. Unataka kila mtu akiona nyumba anasema huko ni kwa fulani. Hivyo ndio sababu tunajenga nyumba. Si ati tunajenga nyumba for, it is for comfort, yes. But What do people have in mind when they are building big houses? For prestige. Unaweza jenga kanyumba kandogo kenye utaishi, and then you invest. Na ukimaliza, then you build a house and you live in that. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ni wakati wa kuamka. Na ninasema ni wakati wa kuamka. Ya kwamba alichimbua visima, na wakati alikuwa anachimbua hivyo visima alikuwa anavipatia yale majina yenye baba yake aliviita. Kwa nini? Kwa sababu hivyo visima viko na history. Anajaribu kuchimbua kisima, wanakuja wanagombana. Anasema mi siishi mahali penye watu wanagombana. Anasonga mbele. Anaenda anachimba kisima kingine. Wanakuja wanaleta vita. Anasema mimi sikaangi mahali penye kuna vita. Anasonga mbele. Anaenda anachimba kisima kingine. Wanamsengenya mpaka hata hana uso. Akipita kila mtu anamwangalia tu na aka. He? Nani mwenye ushawahi ona watu wamekusengenya mpaka hata ukipita unaona kama yani unataka sijui ama unataka kufly ama unataka upitie chini watu wasikuone, uimbuke tu penye unaenda. Those things do happen. Ukipita tu hivi unaona he, wanatana. Unajua ye ni mimi tu anaongea nikipita nikitoka. Ukirudi tena unawapata pale. So Isaac did not get tired of doing what he was supposed to do, kwa sababu watu walimsengenya, kwa sababu watu walimfitini, kwa sababu watu walimpiga vita. He continued. Anafanya hii, wanaleta shida, anasonga mbele. Wanaenda wanafanya ingine, wanaleta shida, anasonga mbele. Mpaka akafika kwa kisima ambacho walikiita Rehoboth. Rehoboth ambayo inamaanisha room or a space. Kwa hivyo wakati Mungu alimpatia space yake, ujue wakati watu wanakufanyia mabaya, na wakati watu wanakusengenya, na wakati watu wanakufitini, ni Mungu anataka kukusongeza ili ufikirie destiny yako. And then what do we do? Sisi tunarudi kujipendekeza. Naona watu hawakupendi. So kwa sababu watu hawanipendi, kwa sababu maybe nimeinua kiwango kidogo, I come back to their standard. Ninajirudisha chini. Unaona chenye kinatufanya tukue na shida? Chenye kinatuletea shida ni kwamba you want to fit in the standards of men. Ukiona watu wanakuchukia because you are doing things different, unasema sitaki kuchukiwa na watu, kwa hivyo wacha nilegeze kamba, nijirudishe penye wako, nijirudishe kiwango chao. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Paul says I became like you. Paul became like everybody. Akienda kwa watu wenye wako weak anakuwa weak. Akienda kwa watu wenye wako strong wanakuwa. But that verse is misquoted. Paul hakulower standards. Alikuwa anakuwa kama wao, ndiye awahubirie injili, wamsikize, na bado ako na standards zenye ako nazo. So you live in a community and you want to be like everybody else. Watu wakichukua bench wakae hapo nje wakiangalia wenye wanapita, akimaliza huyo huyo akipita wanashika mwingine. You want to be there. When will you grow? Utakuwa siku gani? Kila siku yenye Mungu amekupatia nafasi, yuko kazi, you are supposed to be seated and meditating, ama you are supposed to be attending something that will make you grow. Unakaa katika vikundi vya watu wenye wanaongea maovu. Lowering your standards to fit in the society. You don't have to fit. Hallelujah. You don't have to. Na watu watakukataza kwenda mbinguni. Na watu watakukataza kufikia kile kiwango ambacho Mungu anataka ufike. Hallelujah. Kwa sababu I want to be in the company of people. Lazima nitembee na watu. If I'm not walking with people, I am lonely. Differentiate, I said, between loneliness and aloneness. Loneliness and aloneness. Kuwa upweke na kuwa pekee. Hicho ndicho Kiswahili sanifu, si ndio?
Kuwa upweke na kuwa pekee. Na nimeelezea. So the moment you differentiate loneliness and aloneness, ndio Mungu atakufikia akusemeze. Wakati unafikiria ya kwamba kufanya vile watu wengine wanafanya ndio kutakusaidia ukue, kwa sababu ukiwahitaji wako hapo, afadhali watu wasikusaidie lakini usaidiwe na Mungu. Haunjanisikia? Afadhali watu wasikusaidie lakini Mungu akusaidie. The Bible says when the ways of a man please the Lord, he makes him to be at peace with his enemies. Kwa hivyo hata watu wakiwa maadui zako, kwa sababu you want to grow and become a better version of you, wachana nao waende. Let God and build yourself in the Lord. Na wakati hitaji litapatikana, watakuja. Mungu atawaleta. Na hata kama sio wao, Mungu ataleta wengine. Why? Because you have given yourself to do what the will of God is, badala ya kukaa kwa multitude. Those who stay with multitudes do not grow. Wale watu wenye wanakaa katikati ya watu and you just want to be there and to fit, you will never grow. Kwa sababu unaenda kila kitu ukitaka, unajua kama uko na marafiki na marafiki wengi ni maadui, ni kila kitu ukitaka kufanya una call fulani, nataka mawaidha, nataka kufanya kitu fulani, na yeye hajawahi fanya. Atakwambia nini? Atakwambia that is the worst thing you will do. Hallelujah. Ndoa yako iko na shida, unapigia mama mwingine mwenye amedivorce. Atakusaidia na nini? Hakuna. Anakuambia enda, wamama wamesurvive bila wazee. Hallelujah. Yes. Msichana anakuja kuuliza mawaidha kwa mama mwenye marriage yake haifanyi kazi. Mama anamwambia men are beasts. So don't try that at home. If men are beasts, you have a son. So your son is a beast. Hallelujah, kanisa. Wewe wacha wewe sema kama marriage yako haifanyi kazi wa mama, wacha kuambia wasichana marriages do not work. Jiambia I made a wrong choice. And that's why my marriage is suffering. Because if you waited upon the Lord, Mungu anakupatia your own kind of person. Unajua why people are hating? Wasichana wanachukia kuolewa siku hizi. And they are supposed to be married because marriage was started by God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameona marriages do not work. And by the way, a good percentage of marriages are breaking. Na hata wale watu wenye wanaishi kwa marriages nowadays, they are living in it for convenience. But how did you meet with your husband or your wife? Mlikutana wapi? Kwa Facebook, kwa Twitter? I hope vijana hamko karibu kuanza kutuambia nimeitwa kuminister mahali fulani, and in the real sense you are not going to minister. Ni mtu unaenda kuona. Tafadhali. Biblia inasema ya kwamba, hallelujah, the man Isaac came from a place and he was coming from meditating. Abraham alitafuta mke, lakini Isaac hakutafuta mke. Alifanya nini? Aliletewa. Mungu alitumana. Mungu alitumana. Na akaletewa mke. Kwa nini? Kwa sababu hakukaa akiangalia angalia wasichana. Yeye anapita anaona, huyo ni mrembo, anatafuta mistari. Kesho anaona mwingine brown kidogo kuliko huyo, anasema this one is better than the other one. Anatafuta mistari. Kwa hivyo sasa utawahi pata mgani? And the beautiful ones are not yet born. Msichana uko hapo, unatafutanga the richest man in the world. Kwanza ukiangalia hapa unaona hapa hakuna mtu wa standard yangu. And then ukitembea huko unaenda ukiangalia. Mtu akikuja kwako unamuuliza wewe unafanya kazi gani? Do you have a house? Do you have a car?
What kind of a car are you owning? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuamke. It is meditating. It is meditating. And when you come from meditating, hapo mahali penye Biblia inasema Isaac alitoka kumeditate, ni mahali penye Agar alienda kama amefukuzwa na Sara, na akaenda akakaa hapo akamlilia Mungu, na wakati alimlilia Mungu, Mungu akamuongelesha, akamwambia haupotei. What you are doing, I'll make your child great. Bado yeye atakuwa mkuu na bado atakuwa na mali nyingi. So go back to your. Then the Bible says the same Beer Loi Rahai, ndipo Isaac alitoka kumeditate. Ndio sasa akakuja akaona msichana ameletwa na akamwangalia akaona ni mrembo. Kwa hivyo hakujaribu mara tatu. Hakujaribu mara tatu. Kwa hivyo ukiona unajaribu jaribu, ngojea sauti ya Mungu. You will land in a pit. Utaangukia kwa shimo. Na wacha kutafuta mashauri kwa wale watu ambao wamefail. Na wamama tuache kuambia watu wasichana marriages do not work, they work. Wewe njiambia I made the wrong choice. I did not wait upon the Lord. Lakini uambie msichana wako marriages do what? Marriages work. Kwa sababu kuna zenye zimesimama, si ndio? Zenye zimeanzishwa na Mungu. They love ups and downs, but at the end of it all, they stand. There is no marriage that is a bed of roses. It is not a bed of roses. Inafanyiwa kazi. Ndoa inafanyiwa kazi. Kwa hivyo usifikirie yule mtu mwenye anakutafuta vile anakutafuta, mkifika kwa nyumba ndivyo atakuwa. When you come to the house, the realities of life dawn on them. Watu wanasema love is blind, but it comes a time when the eyes open. So when the eyes of love open and the love starts seeing, that is when you will experience the reality. Bwana Yesu asifiwe. Isaac generation. Isaac generation. A generation that will go and do it. Not wait to be told do this. And not wait to be given something to do. You have to make things happen. We need innovators in our generation. Watu ambao watafanya mambo ambayo ukitaka kujenga utafuti mtu wa kukuchorea. You can draw your own plan. Ujenge nyumba mpaka kila mtu akisimama hivi anauliza ilichorwa na nani? Which architect? Bwana Yesu asifiwe. And God gives people ideas. Kwa mfano alipatia Bezalel and Oholiab ideas za kujenga tabernacle yenye Moses ndiye aliona kwa vision. They did not see the vision, lakini walipewa explanation, but they were given, the Bible says he filled them with the Holy Spirit and they had the power to do what they were told to do. Bwana Yesu asifiwe. So there is God who gives ideas. Wacha kushinda kutafuta kazi. Wacha kutafuta kazi. Identify a gap. Na ukiona hiyo gap, go for it. Anza kutafuta sasa. Come out of slavery. Sisi tumeishi kwa utumwa ati ni kuajiriwa. Na kama sijaajiriwa, kuna watu wenye wakosa kuajiriwa hawawezi survive in Nairobi. And I have seen mtu anatafuta kazi, anatafuta kazi, akikosa ajira anapanda gari anaenda nyumbani, anasema afadhali niende nilime kwa sababu sioni chenye nafanya. Mtu anakaa Nairobi for 20 years, 25 years, 30 years, lakini hana kaidea kakumfanya survive Nairobi kazi ya muhindi ikiisha. Wake up. Amka. These ideas are here. Kama vile nimesema, you are scanning the thoughts of whoever is seated next to you. The ideas are here. Ziko hapa kwa hewa. So you just need to pick one. Tafuta moja, okota. Iweke kwa kichwa yako. Anza kuifanyisha kazi. And God will bless the work of your hands. Hallelujah. Before I finish, I want to make a pronouncement because I hear the conviction. Writer. Na nataka kusema hivi kanisa. Mimi ninajipatia kutoka leo penye nimesimama hapa mpaka mwisho wa December. And I announce it na ninajua niko hapo. Na hiyo message naitaka sana.
Kutoka leo mpaka mwisho wa Disemba maisha yangu yatakuwa yanabadilika. Before the God who is living, sitasimama kwa hii madhabahu. Nitakaa huko nikuwe mshirika, hata sitakuwa usher. Because ninaangalia tofauti kuliko yangu. So what is the difference between the person and me? Tofauti iko wapi? Where is the difference? And I was looking for the difference, na nikaona ya kwamba kanisa kuna mwangaza ambao hatujaona, tunafaa kuona. Na mtu akahubiri akasema ya kwamba you want to do the extraordinary but you are still ordinary. Wewe ni wa kawaida na unataka kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Utayafanya nini? Lini na aje? So if you want to do extraordinary, you have to do the extra. If you have to become extraordinary, you have to start doing the extra. Ile kitu chenye watu wengine hawafanyi na hawana wakati wa kufanya, do it. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema pastor akiwa ameketi hapa and this congregation listening to me, if by December 31st there will be no change in my life, kama ile Biblia inasema I will not be living this, tafadhali nitakaa chini niende mbinguni because I'm doing nothing. Hallelujah. Ninamaliza na nimemaliza. So decide to do the extra so that you can become extraordinary. Stand on your feet. Isaac Generation.